Kwamba hali ya sintofahamu imekumba familia ya wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta almaarufu JKUAT wanaosemekana kujitoa uhai baada ya majina yao kukosekana katika orodha ya wanafunzi waliokuwa wanahitimu siku ya Jumanne wiki hii katika chuo hicho. Kuna madai kuwa mtazamaji kidogo kunradhi, kuna madai kwamba wanafunzi hao wawili walikosa baadhi ya matokeo yao ya mitihani na hivyo kuweza kuchukua hatua hiyo ya kujitoa uhai kwa kujinyonga ndani ya vyumba vyao vya malazi nje ya chuo hicho. Kwa upande wake, katika chuo kikuu cha JKUAT kimekana madai hayo na kuitaka idara ya polisi kufanya uchunguzi wao haraka iwezekanavyo ili kuweza kubaini kiini cha wawili hao kutojitoa uhai.
Kilomita chache kutoka chuo kikuu cha JKUAT mjini Juja ni nyumba hii ambako mwanafunzi Irene Monica Wagichugu Mwangi kutoka kaunti ya Kirinyaga alikuwa akiishi. Alikuwa amekodisha chumba hiki kwa takriban mwezi mmoja unusu kabla ya mwili wake kupatikana ukining'inia katika bafu siku ya Jumanne wiki hii, siku ambayo alifaa kufuzu kwa shahada ya business computing. Kwa mujibu wa mmiliki wa nyumba hii, Irene Monica alikuwa mpangaji mnyamavu na sio wengi walijua siri zake.
Jua tu jina Irene. Na hajakaa hapo sana, amekaa mwezi moja na nusu, lakini alikuwa msichana mpole, hakuwa akiongea. Hata tangu aingie kwa hii nyumba nimemwona mara tatu hivi. Kwa hivyo enyewe alikuwa msichana mpole, hata sikuwa najua mimi ni mwanafunzi.
Mwili wake uligunduliwa na kakake mkubwa aliyefahamu aliyokuwa akiyapitia. Kulingana na ujumbe tulionao ni kuwa kakake alimtembelea siku mbili, lakini Irene Monica akadinda kumfungulia mlango na baada ya siku mbili akaona mwili wake umening'inia bafuni. Kakake alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Muigai Inn, kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo la Juja, Phyllis Muthoni.
Huyu caretaker ni wa hiyo apartment ambaye iko direct opposite ambaye inaitwa Promise Apartment. Na alituambia kuna sister yake, huyu ndugu Mwangi alituambia sister yake ambaye anaitwa Irene Monica Mwangi, marehemu sasa, msichana wa miaka 26 na ni mwanafunzi wa JKUAT. Alikuwa anafanya business computing, alikuwa amejiua. Officers kutoka Muigai Inn pia walikimbia hapo wakiwa na watu ya DCI, wakakimbia kwa hiyo scene kwa Njoroge area, kwa Njoroge area 2, na kuangalia kweli wakavuja mlango, kwa sababu hata wakiwa wamesimama hapo walisikia harufu inatoka kwa hiyo nyumba. Hiyo msichana alikuwa amejifungia kwa ndani, na ni nyumba namba 109, mahali huyu marehemu alikuwa amejihang kwa bathroom. Alikuwa amejihang kwa bathroom katika entrance ya mlango hiyo. Alikuwa amejifunga na kitambara, akazingira shingo yake na hiyo kitambaa na kujifunga naye.
Siku ndio apatikane, ndugu yake na bibi yake ndio alikuwa anakuja kila siku. Kuanzia Friday in the morning wakakuja, Saturday in the morning wakakuja, alafu ndio wakakaa Sunday na Monday, ndio Tuesday wakakuja, wakagundua mwili iko nyumba tayari amenyonga.
Ingawa kuna uvumi kuwa Muthoni mwenye umri wa miaka 26 alijinyonga kutokana na kukosa baadhi ya matokeo ya mitihani na hivyo kumzuia kufuzu, ujumbe alioandika kabla ya kujiua alisema hakuna anayefaa kulaumiwa na kuwatakia jamaa na marafiki zake kupoa haraka iwezekanavyo baada ya kupokea ujumbe wa kujiua kwake. Muthoni alijitia kitanzi siku ambayo chuo cha JKUAT kilifanya hafla ya kufuzu kwa zaidi ya mahafali 5800.
It was written like this: no one's to blame. It is my entire fault. I'm sorry. I really hope you will get over it soon. Thank you for everything.
Baadhi ya marafiki wa Muthoni tuliozungumza nao ila hawakutaka kutajwa, walisema kuwa Muthoni alikuwa akilalamikia mara kwa mara kuhusiana na kucheleweshwa kwa kufuzu kwake. Aidha, alikuwa anamtaja mhadhiri mmoja aliyedai alikuwa anamhangaisha kwa kudinda kuachilia matokeo yake ya mtihani. Takribani kilomita 1 kutoka eneo ambako Irene Monica alikuwa akiishi ni jumba hili kwa jina Maya. Mwanafunzi mwingine wa kiume kwa jina Lenny Jesse Masiga alijua kwa kujitia kitanzi siku ya Jumamosi kwa madai yale yale kuwa chuo cha JKUAT kilimnyima nafasi ya kufuzu.
Masiga alifaa kufuzu kwa shahada ya Strategic Management katika idara ya ujasiriamali ya chuo hicho. Mwili wake vilevile uligunduliwa na mpenzi wake ukiwa umening'inia kwenye bafu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo bunge la Juja, mwili huo ulikuwa na majeraha ya kudungwa kwa kisu kwenye kifua.
Huyu kijana alikuwa na challenges hapa na pale ya missing marks kulingana na huyo girlfriend yake, ndio alituelezea, na alikuwa na stress kulingana na ile ripoti tulipewa na hiyo rafiki yake mwanafunzi mwenzake. Huyu marehemu alikuwa ni kama ako na kinonda hapo kwa kifua, na hiyo kinonda ni kama ilikuwa ni kitu ilikuwa imedunga.
Kwa mujibu wa wapangaji ambao hawakutaka kutajwa, vilevile kijana huyu alikuwa na ugomvi wa mara kwa mara na mpenziwe. Maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi wao ili kubaini kiini cha wanafunzi hawa wawili kujitoa uhai. Tulipotembelea chuo kikuu cha JKUAT, baadhi ya mahafali waliofuzu walikuwa bado wanapiga picha kusherehekea kufuzu kwao. Kupitia afisa mkuu wa mawasiliano wa chuo hiki Daktari Joan Mutua, JKUAT imekana madai kuwa wanafunzi hawa wawili walijitia kitanzi kutokana na kukosa kwa matokeo ya mitihani. Daktari Mutua anahoji kuwa wawili hawa hawakuwa wameafiki viwango hitajika vya kufuzu.
And then we also see the issue of missing marks. We do not have missing marks. Our records are intact, and we cannot allow a student to graduate when we have not met all the requirements of the university. We are aware of their specific marks, their grades and all. It's not an issue of missing marks. It's an issue of one meeting the requirements for them to graduate.
Chuo hiki sasa kinaitaka idara ya polisi kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo ili kubaini kiini cha wawili hawa kujitia kitanzi.
And we would like to ask the police to fasten the investigations so that we can quell this rumor that they died because of missing marks. There is no story as missing marks around here. No.
Miili ya wanafunzi hawa imelazwa katika mochari ya General Kago mjini Thika ikisubiri upasuaji wa maiti. Kujiua kwa wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha JKUAT chini ya wiki moja kunaacha maswali mengi kuliko majibu kuhusiana na hali ya afya ya kiakili ya wanafunzi walio kwenye vyuo vikuu. Chuo cha JKUAT kikishikilia kuwa wanafunzi hao wawili hawakujitoa uhai kutokana na fedheha ya kutofuzu. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka chuo kikuu cha JKUAT hapa Juja, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Mwangi Maina.